Na leo ningependa tuongelee kwa namna ya pekee juu ya jubilei kubwa mbili ambazo Kanisa Katoliki linakuja kulifanya katika miaka hii miwili inayokuja. Na jubilei zote mbili bahati nzuri zitafunguliwa tarehe 1 mwezi wa 10 hapa Bukoba katika seminari ya Rubya. Jubilei ya kwanza tunayoifungua ni jubilei ya uinjilishaji. Uinjilishaji wa miaka 150 Tanzania bara. Na tutaona kwa kifupi walau kidogo tu kupata ili kwenda kwendaje, kupata kidogo ili kwenda kwendaje. Alafu baada ya hapo jubilei ya pili ni jubilei ya upadre. Uinjilishaji Tanzania bara ni kwanza mwaka 1868 walipofika Tanzania Bagamoyo wakitokea Zanzibar, tutaeleza hilo mpaka mwaka 2018 itakuwa miaka 150 ya uinjilishaji. Na upadre ni pale mapadre wa kwanza wa Afrika, mapadre wa kwanza wa Tanzania walipopata upadrisho pale Rubya mwaka 1917. Hivyo mwaka kesho itakuwa miaka 100. Hiyo ndiyo jubilei ya pili, na ndizo jubilei mbili ambazo tunakuja kuziazimisha tarehe 1 Oktoba. Na kwa sababu mama Tanzania imekabidhiwa kwa Mama Maria, Baba Mtakatifu Yohana wa 23 tulipopata uhuru alikabidhi Tanzania kwa Mama Maria. Na wamisionari karibu wote waliokuja Tanzania walikuwa wanakabidhi utume wao kwa Mama Maria. Hivyo baada ya kufungua ile jubilei tarehe 1, tarehe 2 tutakwenda sote katika hija ya Nyakijoga, Lourdes wa Tanzania, ambayo ni sehemu ya hija inayoeleweka sana, ambayo ilianza mwaka 1958 na imeshapata neema nyingi sana. Hivyo sote katika hija ya kijimbo na ya kitaifa na ya kimataifa itakuwa tarehe 2 Oktoba. Hayo ndiyo matukio mawili tutakayoyafanya pale kama ufunguzi wa uinjilishaji, kama ufunguzi wa mapadre ambao ndilo tunda la uinjilishaji, kuweza kuendeleza ile kazi ambayo wamisionari waliifanya.